Guys, it's your girl Mawa Muthoni. Welcome back to my YouTube channel. In case you're new here, please remember to subscribe, like, share, and if uko na kakitu hapo hivyo na ungetaka kushare, just drop it hapo kwa comment section. So guys, in this video tuko Go Green Club and House. So ni Ngong bado, najua tumezoea kuniona pale hivyo Global Hope Rescue and Rehabilitation Center, but today tumechange mandhari. Leo tumeona tukuje Go Green. So guys, let's do this.
Poa sana.
Hebu jiintroduce.
Kwa majina naitwa John Dechege, but jina ya mtaa wananijua kama Rightman. So mimi ndio mwanzilishi wa Go Green Club na hapa pali tuko tunaitaga Club House.
Na umetoka wapi before tufike saa story ya hapa?
Story yangu, it's a very long story.
Cut it short.
Yeah.
Yeah.
So mimi nimezaliwa Kikuyu. Place inaitwa Kahuho. So hapa kukuja, hapa nimekuja nikiwa teenager, 18 years of age. So reason ya kufanya nitoke home kukuja huku Ngong, mimi kama vijana wengine nilikuwa introduced to drugs, sana sana weed na pombe.
Yeah.
So kuna pahali ilifika kwa maisha nikaona I need to change cause at the age of 18 years nilikuwa drunkard kabisa, kama vile unaonaga wazee wanakunywa, wanalewa, wanalala kwa mtaro. So nikaona if naweza change, siwezi change nikiwa ile place niko. So hapo ndipo nilimove into Ngong. First nilienda Gishagi. Gishagi kuna auntie yangu ako huko. Nikakaakaa kidogo, lakini bado nilikuwa na ile umang'aa, nashikana na group mbaya, so ikakuwa hata watu tumeshindana na wao.
Na by then wazazi walikuwa wapi?
Wazazi wangu wako tu home, even until now.
Na uko na siblings?
Yeah, I'm the eighth born in a family of 13 kids. Five boys, eight girls. So I'm the eighth of them. But home nakuaga different na hao wengine. Hao wengine hata yani kila mtu ako tu na maisha yake mazuri, lakini mimi yani nilijipata tu kwa drugs. So kukuja Ngong nikabahatika nikapata kazi kwa hoteli, but sikufanya for long because bado tulikuwa tunasumbuana na mwenye kazi. Mara nimetoka nimeacha kazi ya hoteli, nimeenda kuchoma, mara nimetoa lock. Bado hata sikuwa nimeacha pombe, nilikuwa tu nakunywa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kuna pahali ilifika saa nikaona hii maisha siwezi enda hii, siwezi enda hivyo.
Hivyo.
But sasa bado nayo struggle ya life bado
Inakuchapa.
inakupush. So hata ukijaribu kujifree bado unajipata
Umerudi.
zile vitu unajaribu kuacha umeru. Kwa sasa uko mtaa mgeni, hakuna mtu unajua.
Umerudi.
Kazi yenye ulikuwa umepata kidogo umeacha. So nikajipata nimeacha pombe. As venye unajua hii ghetto ama hata zile ghetto zingine ni kama vitu kama weed ni kama inakuwaga legal. Unaona? So hata unapata ni kama nilitoka kwa sufuria nikaanguka kwa moto. Ile kitu nilikuwa napotelea huko sasa ndio nimejipata ka
Oh, after umetoka kwa auntie yako ulikuja ghetto?
Yeah. Sasa hapo ndio maisha ya ghetto imeanza. Maisha ya ghetto nilikuwa nakaa na beshte yangu, tulikuwa tunafanya na yeye kazi kwa hiyo hoteli. But ilifika pahali hata yeye tukashindwa kukaa na yeye, nikashikana na morio mwingine. Hiyo morio alikuwa anafanya kazi ya mkokoteni. Sasa kushika kazi ya mkokoteni, kazi ya mkokoteni nimeifanya for long, for about 4-5 years, consecutive years.
So hata watu wengi sana huku wananijua kwa sababu ya mkokoteni.
Mhm.
Sasa kazi ya hoteli nimeifanya for 3 weeks, nikakuwa fired sababu tulishindana na huo mzae.
Mhm. Mhm.
Sasa nikakuwa sina mbele sina nyuma na sina mtu wetu, hakuna mtu naweza kimbilia nimwambie mashida zangu.
Mhm.
So nikakaa like 2-3 days nalala nje kwa vibanda, tukaanza kushikana na mbogi ingine ya moraa.
Mhm. Mhm.
So tunapiga lap usiku, sasa naona vile huwa wanafanya, lakini mimi hiyo time sikuwa najiinvolve juu nilikuwa naona ni maisha yangu na risk.
Mhm.
But kuna pahali ilifika, so nikaanza hata sina ile confidence, naanza kuchapa raundi peke yangu.
Mhm. So unachapa raundi ukifanya nini?
Hasa ni ile huna place ya kulala, so usiku inabidi unapiga raundi, ndio vibanda zikifungwa watu wakinini, unaenda unalala hapo.
Mhm. Mhm. Unaingia. Na by then I understand hukuwa na job.
Yeah.
Ulikuwa unapata wapi do?
Sasa hiyo hakuna kitu napata, so hata food ni struggle.
Mhm.
Nimekaa hata days without food. Sasa ndio nikaona siwezi kufa kwa street juu ya njaa na watu unaona wanavaa vizuri na wako na doo, wako poa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hata mi nikaanza kuwachapa geta. Lakini mi sikuwa na ile nguvu, so sikuwa napiga wanaume ama, so nilikuwa na time madem, ukitoka M-Pesa ama ukitoka duka nikiona kibeti yako umeweka doo, uko na doo mzuri na kufuata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbuka kuna day nimepatana na manzi, nimempigisha nduru sana na nikamanage kuchukua, lakini alikuwa strong, so alikuwa amekataa na bag, so tuling'ang'ana for dakika kadhaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo kung'ang'ana na anapiga nduru, watu washaanza kukuja.
Kukuja.
Lakini sasa mimi juu ya dre na nahitaji kukula, nahitaji hizi madre, naona hii siiachi.
Mm. Mhm.
So nilimanage kuisnatch na nikakimbia.
Mhm.
But kwa bahati nzuri ama mbaya, kuna msee alikuwa anatokea hivyo akanipiga sweep. Akanipiga sweep, tukaanguka na yeye juu cause nilikuwa na speed, nilikuwa nimekuja na speed, tukaanguka na yeye.
Mhm. Na yeye
But kwa bahati mzuri nikaweza kuamka na nikaenda.
nikaenda. Mhm.
Kwenda tu kidogo, nikafika place inaitwa Bounty.
Mhm.
Ilikuwa usiku kitu saa 7 inaelekea hapo.
Mhm.
Nikasimamishwa na mawatchman. So niko na handbag, hiyo ni hard evidence.
Mhm.
Niko na handbag na nahema nimekimbia.
Mhm.
So obvious wanajua tu hii nimetoka kusnatch.
Kusnatch. Mhm.
Wakanisimamisha. Mmoja alikuwa na mkuki na mshale.
Mm.
So nikaona hapa nikipotea hapa ni kifo.
Ni kifo.
Nikaona tu acha ni stop.
Mm. Mm.
Wakanishika, wakapora bag, wakaona document za huyo madam na wakakuwa wamepiga simu hadi police station. So hata Land Cruiser ilikuwa inakuja.
Mhm.
Lakini kati ya watu wawili kuna mmoja aliona hizo do akaanza kumezea hizo do.
Mhm.
Juu ilikuwa na pesa, ilikuwa na more than 10K. Kwa hata walizihesabu hapo nikiziona na iko na simu na vitu zingine sasa zilikuwa tu kwa hiyo kibeti.
Ukiziona. Mhm.
Kisha hapo wakanifunga na kamba. So mmoja ako na bag ameiweka tu vile mama wanawekaga bag kwa shoulder na akaingia huko ndani.
Mhm.
So mmoja akaachwa ndio ananiangalia. But huyu mmoja akaona ni kama huyu mwingine ni kama ameenda kugawa zile na yeye akamfuata.
Pesa.
Kidogo kidogo nikaweza kujifungua ile kamba nilikuwa nayo.
Mm. Nayo. Mhm.
So hata naona huyo kuna mmoja alikuwa na mkuki.
Mhm.
Nikaona anaanza kuni approach na nishajifungua na najua Land Cruiser inakuja, so naona hii ni ngori, kuna evidence hii siwezi jitoa.
Huwezi jitoa.
Siwezi jitoa. So mi nikaona hapa sisimami.
Mhm. Mm.
Heri kwenda vile kutaenda.
Kutaenda.
Mi nikatimuka mbio. Hiyo time nilikuwa poa, nilikuwa hata nafanya tizi.
Mm.
By the way, mi nilikuwa nafanya tizi ya acrobatic back then nikiwa high school.
Mhm.
So bado nilikuwa a bit flexible.
Strong. Mhm.
So nikaweza kuwa nimetimuka na ile speed ya, yani speed ya 100 meters.
Mm.
Kidogo kidogo mwenye alikuwa na mkuki nikasikia ameirusha, ilinipita tu hapo kwa masikio kutoka nyuma na hata ilinigwara.
We. Mm.
Nilishikwa na alama hapa hata ya mkuki. So yani niliponea tu chupu chupu.
Mhm.
Sasa wakakuwa hawezi nifikia juu wakaona mabuti zile wanakuwa nazo za watchman. Na mimi sasa niko determined, Ni do or die.
Mm. Mhm.
So kutoka hiyo day nikaona nimemiss. Hii ni kifo nimemiss.
Mhm.
Juu ya kitu kidogo, unaona?
Mm.
So nikakaa chini, nikaanza kutafakari maisha yangu.
Mhm.
Nikaona kama ni hizi dre hata zinafanya nipitie hii mambo,
Zikae.
wacha tu zikae. Hapo ndio nikapatana na morio wangu
Mhm. Mm.
na akanionyesha hustle ya mkoko. But hustle ya mkoko unajua bado hiyo ni kazi ngumu na inahitaji energy.
Mhm.
Hiyo time sikuwa very strong, nilikuwa na turn about 8, 19 years.
Mhm.
So sikuwa very strong. So niliachana na hizi dre zingine, nilikuwa nakula jaba, nilikuwa nakula nini.
Mhm.
So nikaachwa bado na maweed.
Mhm.
Mkoko, nilikuwa nafanya na mkoko nalipwa 50 bob kwa squad moja.
Mhm.
So hata ningeenda hata nakuja naletea mtu 500 ananipea tu hiyo 50 bob. But nilikuwa nishafanya decision, kama ni crime sitafanya crime tena, acha hata heri nisafe, but natosheka na ile kidogo
Mhm. Unapata.
yenye napata. 2010
Mhm.
2010 hadi 2014. So kufika 2014, 2013, sorry.
Mhm.
Kuna ugonjwa ilinipata, so nikakuwa very weak. So hii situation nimekuwa that weak,
Mhm.
so siwezi fanya kazi tena ya mkoko. Na mimi,
Ugonjwa gani? Ugonjwa gani?
By the way sikuendaga hosi, so sikujua kenye, but nilikaa kwa nyumba kama 2 months bila kutoka nje, bila kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Sa hiyo mabeshte wangu ndio wananiangalia. Kuna mabeshte tulikuwa tunafanya nao sokoni, kazi ya kubeba mizigo, hao ndio walikuwa wanakuja wananiletea mandizi, viazi, tunapika hapo tunakula.
Mhm.
Jamaa mmoja akaniambia, hapa si utakufia kwa hii nyumba, si ujue kitu unaweza fanya.
Mhm.
Huyo jamaa naweza sema alinisaidia kwa hiyo time, but ile usaidizi yake ni kaa tu alinitupa zaidi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo jamaa sasa ile idea alinichoresha, juu sasa uko weak na hakuna kazi unafanya, na sisi wote hapa hii genge tunatembeaga nao ni wachomaji na tunanunua kama bangi ya 500 kila siku.
Mhm.
Si ujue vile utakuwa unafunga alafu hata unatuuzia, hata kama siwe tu utakuwa unauzia na huko, utakuwa unatuuzia sisi wenyewe tu.
Mm. Wenyewe. Mhm. So huku ukiuza ukiwa kwa nyumba tu.
Yeah. Sasa hivyo ndivyo kunaendaga hata nini peddlers wengi.
Mhm.
Unapataga si anaenda kutafuta wateja, hao ndio wanakuja
Kumtafuta.
kumtafuta. So ikakuwa ni hivyo.
Mhm.
Before nilikuwa nimejua kuitengeneza na kuiroll na itengeneza.
Mhm.
Lakini hiyo time nilikuwa nafanya tu kama ni ile ya tukiwa tu jeshi hivi tuna kama vile watu wanashikanaga watu wa pombe wanasema wacha tuchange pesa tununue mzinga. Sasa tulikuwa tunachanga pesa tunanunua.
Mhm.
Hiyo time zilikuwa zinaitwa stone.
Mhm.
Tunanunua ka stone tuna roll.
Mhm.
So hivyo ndivyo nilianza. So nikaanza kuwauzia hata after kurecover, nikaona hii ni biz na
Pesa.
inaingiza pesa.
Mhm.
Nikaona hata kuna haja gani nirudi kwa mkoko nikafanya kazi ya punda. Hivyo ndivyo nilijiambia kwa mind yangu.
Mm.
Kuna haja gani nikafanya kazi ya punda na hii ni kazi
Inaleta do.
inaleta do.
Mhm.
So nikakuwa tu officially peddler.
Mhm.
Nikaanza kuwashika. Hiyo time nilikuwa nimerun bike, nilikuwa naendesha bike.
Mhm.
So sasa mimi nikakuwa peddler on a bike. So mi ukinipigia simu penye unaniita
Inakuletea.
nakuletea.
Mhm.
So tumeenda hivyo tunavurugana na mapolisi, hata sikuwa nakaa kwa nyumba for over a month.
Mhm.
Nikikaa mwezi moja. By the way, peddler anakuwaga ni kama mzinga wa nyuki. Huwezi shindwa pahali kuna mzinga wa nyuki cause utaona tu nyuki zinaendaenda pahali.
Mhm. Zinakuja tu. Aha.
So huwezi jificha.
Tuficha.
So nilikuwa tu naenda hivi.
Mhm.
Tena nikakaa chini nikaona enyewe niko na pesa, sikatai, but ni pesa hata sina amani.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Yaani siwezi kaa chini hivi nikule chakula ifike kwa tumbo.
Mhm.
Unaona? Na hata si pesa inaweza kusaidia.
Mhm.
Cause unapata uko na madhao, mara umeshikwa na polisi, umekuliwa hizo pesa zote, pesa umesave kwa mwezi mzima
Mhm. Mhm.
zimeenda tu hivyo. So ilifika pahali nikaona kwanza wacha ni change hood. Nikatoka huku nikarudi saa mtaa.
Mhm.
Sasa najua huko saa mimi ni mgeni kidogo. So nilikuwa nakaa home, nakuja huku na bike.
Yeah. Mhm.
By the way, space yenye tuko hii bado ni story ingine, story mrefu sana, lakini nitakuguzia tu kidogo.
Mhm.
Hii place yenye tuko ilikuwa ni tuseme ni kama drug den, unaona?
Mm. Mhm.
So ni place watu walikuwa wanakuja, pedra wanakuja wanazifungia tu hapa, wavutaji wanakuja wananunua tu wanavuta. Hata ilikuwa inajulikana by then hata na government na polisi na community.
Mhm.
But ilikuwa niseme, wacha tuseme ni untouchable, lakini ilikuwa ni place. Sasa unajua tu kawaida ya polisi juu ya kukula hongo.
Yeah. Mm.
Cause wakaweza taka kumaliza kitu, si ati inaweza kuwa ni big deal kwao. Watu walikuwa wanakuja, wanafumania watu, wanachotwa kenye wanachotwa wanaenda.
Mm. Mhm. Wanaenda.
So mimi nilikuwa natoka Wangige nakuja,
Mhm.
tunazifungia tu huku. So huko nilianza na watu wa bike na makanga.
Mm. Oh, still bado hata vile ulienda kwenu.
Sijaacha hii biz.
Haya. Eh.
Unajua pesa, ukishaanza kuguza pesa, pesa inaingia hivi.
Mhm.
Alafu tena ati huwezi kaa. So inakuwa unaweza lakini ni hard, ni ngumu.
Ni ngumu. Yeah.
So huko nako tumevurugana na polisi, nimeharibu jina hata home.
Mhm.
Home nimeanza tena kutafutwa. Saa ilikuwa ni 2016.
Mhm.
In fact it was on my birthday.
Mhm.
So nilikuwa nimenunua, nilikuwa na pesa, nilikuwa nimejipanga, nimenunua ka stock. Sasa aka nasema aka kananipeleka one week.
Mhm.
But kitu tu ikanikujia hivi ikanionyesha, this is not your life. Wewe uko destined kufanya kitu ingine, so hii ni time tu na una waste.
Una waste.
Hata ukipata millions na hii kitu, hakuna pahali
Itakupeleka.
itakupeleka.
Mhm.
2016 nikaanza kutafakari. Hata hiyo yenye nilikuwa nimenunua ati ni ya kuuza, tuliitumia tu na one day.
Mm.
Nilienda nikaita jeshi nikawaambia niko na bash.
Mm.
Si watu wanakuja tu wakijua ni bash, wanajua kuna form.
Mm.
Mabeshte wamekuja.
Sasa uko kwenu bado?
Sa tuko home.
Aha.
Sa tuko Wangige. Kuna ka place tulikuwa tunaita Riverside, tulikuwa tunaenda, tulikuwa tunakaita site.
Mhm.
Kalikuwa ni ka Riverside, ka place ka cool sana.
Mhm.
Tulikuwa tunaenda tunaziroria hapo, tungekaa hata even a whole day.
Mhm.
Na hakuna mtu angejua juu ilikuwa ni kama ka cave. Lakini ni cave imetengenezwa na bush, lakini iko kwa Riverside.
Mhm.
So nikaambia jeshi tu, wakaona kaa ni mzaha. Mimi nikawaambia, naona hii yenye tunavuta, hii ndio mi yangu ya mwisho
Ya kuvuta.
ya kuuza. Hata sikuwa, saa ile kitu hata ilikuwa inani affect sana ni hii biz.
Oh. Mhm.
Cause hata inaniharibia jina, sina amani.
Mm.
Nikasema hii ndio yangu ya Wasee wakanicheka.
Ya mwisho.
Cause walikuwa wanaona, unajua hata maboys wamegrow wakiniona.
Unauza tu.
Wanajua mi ni ordinary, hata wanajua mi wakaweza kuja kwangu hawezi ko.
Hawezi kosa.
So kuambia kitu kama hiyo inakuwa ni ndoto kwao.
Mm.
So wakanicheka, lakini nikawaambia nyi chekeni tu, but mi maisha yangu nisha decide na sirudi nyuma.
Mhm. Mhm.
Ile time utaniona tena ujue mi ni muongo.
Mhm.
Ikakuwa ni hivyo. So hiyo time mi kwa roho yangu nilikuwa nimedecide hata nimeiacha for real, hata kuchoma.
Mhm.
But kila kitu inakuwaga na challenge yake.
Mhm.
So hata tukiona watu na huko nje wanatumia drugs, tusiwabebe ati kwa uzito. Kuna mtu kwa roho yake ndani ako na roho ya kuiacha ama kuchange.
Mm.
But maybe hana mtu anaweza ongea na yeye ama ajifree, unaona?
Mm. Mm. Yeah.
Na hizi vitu tuseme ati mtu aache, unafikiria ati anaweza acha hivyo tu. So hii ni process, inakuwa ni process na si rahisi.
Mm. Mhm.
So kama mimi hiyo time nilikuwa nimeitumia sana.
Mm.
So hata unapata najifanya hesabu kwa maisha yangu, ile maisha, ile miaka nimekaa sober ni kidogo kuliko yenye nimeishi nikiwa high.
Mm. Hai. Mhm.
So kureverse hiyo inakuwaga ni hard sana. So mimi yangu effect yangu ilinikujia na hii design.
Mhm.
One thing, appetite ikapotea. 'Cause hii kitu najua inapeaga mtu appetite sana, inafanya ukule sana. Once ume withdraw, appetite inarudi chini.
Mhm.
Nikakuwa sikuli. Kitu ingine, immune system yangu ikakuwa iko chini.
Chini.
Nasikia bado naenda na bike najipigisha upepo, immune system iko chini.
Mm.
So nilishikwa na ugonjwa ya kifua.
Mm.
Nilikuwa very weak. In fact nilikuwa nime lose more than 20 kg.
Ah.
From 62 nikienda hosi nilipimwa nikapatwa niko na 42 kg.
Ah. Mhm.
So nimegonjeka. Hiyo saa ilikuwa ni 2016, 2017 nikarudi hosi tena mwezi wa 9.
Mhm.
So ikabidi nikalazwa hosi.
Mhm.
So hapo kwa hosi kwa hiyo kitanda, hapo ndio nasemaga hiyo ndio ilikuwaga my turning point.
Mhm.
'Cause usicheze na miezi 3 umekaa tu hivi kwa kitanda hutoki. So kama ni mind, mafikira unakuwaga na mafikira mingi. Na mwili ilikuwa imenipeleka hata nilikuwa nimefika mwisho ya maisha.
Mm. Mhm.
So nimetreatiwa, nikatoka hosi. In fact hosi bill ilikuwa kubwa, ikabidi hata tufanye fundraising.
Mhm.
Lakini raia ilijitokezea, lakini si juu yangu.
Mhm.
Ni juu ya wazazi. Juu wazazi wangu ni watu wa watu, unaona.
Mhm.
'Cause mimi already nilikuwa nishaharibu jina yangu.
Jina. Mm.
'Cause huwezi expect ati nauzianga mtoto wako bangi alafu ati wakati niko na shida unakuja kutoa pesa, unakuja kunichangia. So hata kama kuna wenye walichanga, walichanga kwa sababu ya heshima ya wazazi.
Mm. Wazazi. Mhm.
So mi kila mtu huomba. Ila ikiwa ni mtenda dhambi ama ni mtu ameokoka, kila mtu huomba.
Mhm.
So mi nikiwa kwa kitanda niliomba Mungu.
Mhm.
Nikasema Mungu, mi nataka unichenjie hii nataka unichenjie hii maisha.
Mhm. Maisha.
Na kama unanirudishia afya yangu na uhai wangu, mi sitaki kuishi ile life nilikuwa naishi.
Mm.
Na Mungu akasikia maombi yangu.
Mhm.
Na nikarecover. Ilini take over a year.
Mhm.
So 2018 yote nilikuwa tu under medication. So nilikuwa tu nakunywa tu madawa. So hata hakuna kazi nilifanya.
Mhm. Ulifanya.
So hapo ndio nikarudi Ngong. Rudi Ngong.
Mhm.
Sasa ndio nilipata huku nako maisha imekuwa very hard. 'Cause hiyo time
Mhm.
huku mayuto hawakuwa wanawekwa chini na polisi. So nimekaa like one month, nimepewa malazi na rafiki yangu.
Mhm. Mhm.
But tukaenda hata, unajua hata watu, mtu atakusaidia lakini hawezi kusaidia for long. Si watu wengi wanaweza kusaidia kwa muda mrefu.
Mm. Yeah.
So nimekaa hiyo time nilikuwa nafanya weaving, bado mimi ni artist.
Mhm.
Nafanyaga kazi ya mikono. Sasa unaona sina ile energy ya naweza jifanyia kazi mzito ama nirudi kwa bike.
Mm.
So nilikuwa nafanya weaving. So nilijipata nimekuja kwa hii place. Hii place by then kuna maboys walikuwa wanauza ngoi hapa.
Mhm.
But kuna scandal ili happen.
Mhm.
Wakakuwa wamepiga polisi. So hii area ilikuwa red hot.
Kwa red hot, hata ungeonekana hapa tu, mapolisi walikuwa wanakuja more than five patrol wanakuja wanapita hii area.
Area.
So hiyo time nikirecover nilikuwa nafanya weaving na sikuwaga na space
Unaweza fanyia.
naweza fanyia weaving zangu.
Yeah.
So nilikuwa naona hii tu ndio haijalishi vile pako, lakini nilikuwa naona saa hii ndio home, yani the only place. So nikifanya weaving, kuna tutoto tulikuja, tutoto boys tu nne na kasichana kamoja. So wakaona vile nafanya, unajua watoto wanakuwaga na ile curiosity. So anataka kujua naifanya aje. So nikaanza kuwaonyesha na wakashika. Wakatuambia si tufunze tu tujue kutengeneza hata hii kiatu. Unaona? So hapo ndio mind ikanikujia, unaona?
Yeah.
Nikaona hii place imekuwa ikitumika vibaya kwa miaka mingi, inaharibu mayouth. Na hii ni idea mzuri imenikujia.
Imekukujia. Yeah.
Why not niitumie kusaidia hii generation kama ni kuwafunza hii art.